Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Juma Lokole ameweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi, ambapo ameongea kodi ambayo inawezekana ulikuwa uifahamu. Sasa kwa wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii tunaelezwa kwamba Juma Lokole ameweza kusema kwamba kuna mzazi mwenza wa msanii wenu. Sasa hapa alikuwa anaongea kwa code, maana yake ni kwamba mzazi wa Diamond Platnumz kutokea 254 nchini Kenya yupo kule Zanzibar na hajamtaja jina, na inasemekana kwamba baada ya kusikia kwamba huyu Zuchu amegoma kuachilia usukani. Kama unavyojua Zuchu inasemekana kwamba amegoma kuachilia usukani pengine kwa kuachana na Simba. Maana yake ni kwamba sasa hivi inasemekana kwamba Tanasha anatumika na Kijeba ambaye ni Harmonize. Sasa yeye Juma Lokole anasema kwamba mwanadada huyo kafika Zanzibar na baada ya hapo akapokelewa na msanii kama unavyojua akapokelewa na Kijeba. Kijeba hapa anazungumziwa ni Harmonize, na inasemekana kwamba Tanasha amekutana na Harmonize na anatumika kwa kiki. Unajua kuna zile kiki ambazo msanii anamchukua msanii mwenzake pengine wa kike, wanatengeneza kiki kwa mahusiano, then wana have fun, picha za kutosha, na mwisho wa siku wanapost kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya hapo wanatengeneza headline kubwa kwenye mitandao ya kijamii, attention katika mashabiki, platform mbalimbali, watu wanataka kufahamu. Kwa hiyo Juma Lokole amemwaga mchele na kusema kwamba Kijeba Harmonize tayari amempokea Tanasha. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.